Kwani? Mbona nimekutana na mjomba katoka hapo ana jazba? Kuna nini kinaendelea?
Mjomba. Muda huu nimetoka kwa mjomba kumwambia matatizo ya Semfukwe. Na kuja hapa namkuta. Cha kustaajabisha ananikaba. Kanikaba anataka kuniua. Nusu nusu aniue haki ya Mungu.
Matatizo ya Semfukwe? Matatizo gani?
Yaani ninavyokuambia, Semfukwe yupo kwa mwenyekiti, kagandiana na mwenyekiti. Yaani matatizo juu ya matatizo.
Amenasiana? Wamenasiana vipi?
Wamegandiana kwenye mikono, kwenye mikono wamegandiana.
Inagundiwa na shotiwa na nini? Mbona mimi sikuelewi?
Ni story ndefu nitakuhadisia. Hebu niache kwanza. Niache kwanza. Haki ya Mungu.
Unazidi kunichanganya tu.
Oh.
Yule sio mtu, imekuwa ni balaa, ni tishio, anaua sana.
Hebu acha kuwa kama mtoto wa kike. Inatakiwa tufanye juu chini tuweze kuwakamata wanyoka ili tuweze kuwasaidia wanakijiji.
Mama, inabidi tuwahi kilingeni. Na maana mwenyekiti nimemwacha kwenye altete sana. Yaani kote amekuwa mweusi upande mmoja. Halafu sasa kitu kinachoshangaza zaidi, kwa nini yule kijana aungui na ile pete?
Yule kijana kuna siri nzito, ila msijali, ipo siku nitawaambia. Bila kupoteza muda, tunaenda kumsaidia mwenyekiti.
Yeah. Ona na yeah. Mwenzako moyo wangu ukipenda, wa unapenda kweli kweli, usije ukafanya masiara ukanifanya nilewe. Oh baby no no, kwako sijiwezi wala isisikii kwa mwingine. Umenishika, umenishika baby, umenishika yani wewe.
Karibuni.
Asante, unapiga sana gitaa lako vizuri. Nimependa.
Asante shemeji. Karibuni mkae, maana sio vizuri mgeni kuongea amesimama. Mnaweza mkakaa.
Shukrani sana ndugu yako, sana sana.
Inaonekana mmetoka mbali sana yani.
Hatari.
Sawa sawa. Mimi kwa majina naitwa Nile Flava. Kama nilivyokuambia, mimi ni msanii wa Bongo Flava. Yaani Bongo Flava naipenda. Yaani napenda muziki yani kiufupi. Lakini kutokana na maisha yetu, kama unavyojua maisha yetu ya chini, muziki bila pesa tupata tabu sana brother. Utachekwa sana. Kila mtu atakuona unachokifanya, sio. Lakini mimi namwamini Mwenyezi Mungu, ipo siku na mimi nitafika juu kama wengine. Na mimi natamani kufika huko juu. Na mimi natamani niwe kama kina Mbosso Khan, kina Rayvanny, kina Ibra. Na mimi natamani kufika level hizo brother. Lakini sijajua wenyewe mnaitwa nani.
Mimi naitwa Abduri.
Mzuri.
Mke wangu pembeni hapa anaitwa Shamsa.
Mbarikiwa kupata mke mzuri sana brother.
Asante sana. Si unajua tena sisi vijana lazima tujichagulie vitu vizuri bwana. Si unajua?
Sawa bwana.
Vipi wewe umebahatika kupata mke kweli?
Bado sana, hata ndoto sina hizo. Maana kutokana na muziki bado unanidai. Kwa hata mwanamke atakuja kupata tabu tu.
Pole sana ndugu yangu.
Mbona umemkaba dada?
Kakueleza matatizo ya kaka, baadaye kuyafuatilia na kuyatatua unaenda kumkaba, ungemuua je?
Sio dada yako tu, hata wewe nitakuua.
Sasa samahani ndugu yangu, wewe ni mwenyeji wa kijiji hiki?
Mimi mwenyeji.
Ah, okay sawa, maana tumezunguka sana sana kutafuta sehemu ya hifadhi, ni yani nyumba hata ya kupangisha ili tupumzike, maana tumezurura sana. Kwa hiyo kama Mungu tulivyokuwa tunashuka hivi tumekuona hapa, na imani unaweza kutupatia msaada hata sehemu tukapata hata hifadhi ya nyumba tukapumzika, mimi na mke wangu hapa, maana tumechoka sana.
Okay, sio mbaya. Unaona mlipotoka huko?
Ndio.
Pale juu pale kuna mwembe, si mmeupita, si mmekatika kona hivi. Pale kuna bango, si mnajua kusoma pale.
Kwani tusijue kusoma?
Haya, sasa haina shida. Ukifika pale mbele pale kuna mwembe na bango. Kuna madalali wa vyumba, wa viwanja.
Ndio.
Unaweza ukaulizia, anaweza kukusaidia shida zako zote, maana ndo wenyeji pale kila kitu ni katika mambo haya.
Kwa hiyo umesema tukichoka katika ule mwembe wote tumeupita kuna bango, si ndio?
Unaenda hivi unakunja tu mkono wa kushoto hivi. Unakuta wazee kibao wamekaa pale, ndo madalali wenyeji katika mambo hayo.
Ah, nashukuru sana ndugu yangu.
Watakusaidia.
Tunashukuru sana.
Una sauti nzuri sana. Nimependa unapopiga hilo gitaa lako. Nilikuwa nakuomba kabla hatujaondoka unipigie hata nyimbo moja.
Sasa shemeji, sijali, ngoja nikuimbie kutokana ndo kazi zetu hizi.
Mhm. Yeah, yeah. Oh, oh na na yeah, yeah. Nikitazama mnavyoendana, hata sura zinafanana, mpaka moyo inaendana. Wewe kiufupi mmefanana, kiurefu mmelingana, kiufupi mnaendana, mnafanana. Naomba kwa Mwenyezi Mungu wewe awape watoto mapacha wewe. Oh, oh, oh.
Anasemaje? Unahisi pale inatosha, nitakwambia hata siku nyingine kutokana nyinyi mmechoka. Mnaweza mkananili ili mkapumzike. Siku tukikutana nitaimbia sana zaidi ya hapa.
Asante sana.
Haya shemeji, asante.
Acha tukuache.
Haya, haina shida, safari njema.
Bro, samahani. Unajua nyimbo yako imenikosha sana. Yaani unajua kupiga gitaa mno bro.
Asante sana brother.
Na imani kwa kipaji chako ulichonacho hichi, Mwenyezi Mungu atakunyoshea mkono wake baraka. Utafika mbali sana. Na imani utatoboa.
Asante sana.
Sema nini? Ngoja nikuachie ya maji kidogo. Maana sio kwa ukarimu wako ndio tufanyia rafiki yangu. Maana da.
Da.
Pia bwana utakunywa hata juisi maji nini?
Shukrani bwana brother.
Au sijali rafiki yangu, usijali.
Asanteni bwana.
Wewe unaniamsha sita kidogo.
Wapenda nao hao.
Basi shukrani bro.
Mapenzi kina Sharukani. Sawa na. Wapenda nao bwana. Mngependana sometimes kama michezo tu, kumbe wanapendana kweli. Lakini tuache wapendane tu. Sisi tutabaki na muziki yetu. Maana unatumiza kichwa tu. Salima, Salima wewe. Salima njoo nikuone japo kidogo. Salima wewe, Salima wewe.
Kwa baada ya kugusa pete ndo kawa hivi.
Ndiyo Kandiji. Ndo hayo yaliyomfika.
Yolanda, nakuomba mara moja.
Vipi, mbona umejinamia?
Wewe acha tu. Humu ndani matatizo hayataisha. Vipi kwanza kwa mwenyekiti huko pete imetoka?
Pete bado hii hapa.
Mimi najua nimleta mganga labda ataitoa hiyo pete.
Kwa kweli pete mimi bado inanichosha dada. Mimi sielewi kabisa yani. Mama mganga tu yule ameishia kuniambia nije tena ndani.
Mwenyekiti anaendeleaje?
Ah. Kuhusiana na swala la mwenyekiti sio dogo. Hali yake ni mbaya sana. Yaani baada ya kuanguka pale chini kuamka upande huu wote wote upande mmoja umekuwa mweusi. Ina maana pete sijui imemuunguza, sijui imefanyaje, kwa sababu hajaongea chochote zaidi ya kuamka pale na kuondoka. Na hivi ninavyokuambia amepelekwa kwa mganga kutibiwa.
Yaani Semfuko analeta matatizo kwa kila mtu. Mimi nimekwambia ukitoka hapa nenda kamwambie ukweli, pengine unaweza tukapata msaada. Sasa kwa nini hujamwambia ukweli kama hiyo pete inang'ang'aniana?
Unajua dada, mara nyingine nakuonaga kama una akili.
Tena.
Kwa sababu wewe ndio umekuja kuniita kusema kwamba mwenyekiti ananiita na umenielezea kwa sababu ya pete. Wewe kwa nini usikae naye umwambie kwamba mimi ile pete nishaishikaga ikanifanya kitu fulani? Wewe umemwacha mpaka ameshika hii pete. Nafikiri mimi ningemzuia, na mimi nitaka nijue kwamba je, ataivua au vipi? Sasa kunilaumu mimi unanilaumu vipi?
Matatizo kila sehemu jamani. Ka. Ee Mungu wangu, tumekosea wapi? Sasa hapo ushaharibu malengo ya mwenyekiti, maskini mwenyekiti wa watu hoi, hajielewi. Mwenyewe alikuwa na malengo yake ya kugombea udiwani. Wala pia angekuwa diwani si hapa singekuwa tumesha nani, maisha yashakuwa mazuri. Umeharibu malengo yangu kabisa.
Malengo gani ambayo nimekuharibia wewe? Mwenyekiti kuwa diwani, wewe ingekusaidia nini yani kwa mfano na malengo yako?
Diwani, tungekuwa na diwani hapa katika kijiji chetu hichi, maana madiwani wengi wanatoka vijiji vingine huko. Sasa tukiwa na diwani hapa katika kijiji hiki anajua changamoto zetu, anajua shida zetu, anajua kila kitu.
Sasa malengo gani ulikuwa nayo na mdiwani ambao labda angepita udiwani angekusaidia nini? Yani wewe kama wewe.
Yolanda, nimegundua huu uchawi unaotumika hapa unatoka katika ile pete, na ni uchawi mkubwa sana, na hamna mtu wote anaweza kutoa baina yangu mimi na wewe, hamna, ila ni mtu mmoja tu,
Ni nani huyo mtu?
ni Consolanta.